Alright, maridadi. Pozi kibisha. Na tunakuja kulianza picha letu stara kama hiyo shisha. Picha limeletwa kwako hapa basi na wana Erosa Erosoba Gejangopa Gole Dongani Pogi Production. Title la sinema Raja Kumar. Raj Kumar, title la horror cinema. Kwenye ruti za introduction ukipenda. Shahid Kapoor. Shahid Kapoor jina lake original basi akijulikana kama vile Raj Kumar kwenye horror cinema. Utaweza kumpata hapa basi bila shaka pale manze kwa jina la Sonakshi akijulikana kama vile Chanda ama Rori Popa. Utaweza kumpata hapa basi pia Sonu Sood kwa jina la Shivraja Gorja kwenye lili horror cinema bado. Ashisha na wengine bishu utaweza kuwapata kwenye horror cinema. Rutini za mwanzo mwanzo. Sirihari utampata kwenye horror cinema akijulikana kama vile Ajit Taaka. Ajit Taaka jina lake original Sirihari. Wote utawapata kwenye horror cinema, rutini za mwanzo mwanzo. Usije kasahau hapa basi Shahid Kapoor ndiye starring kamili kwenye horror cinema akijulikana kama vile Romeo Rajkumar kwenye horror cinema. Sasa Shahid Kapoor akijulikana kama vile Romeo Rajkumar. Huku basi Prabhudeva akiwa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili basi wa sinema na mwisho wa ma-introduction. Ikiwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, tunakuingilia hapa basi hadi sehemu moja kule upande wa Thatipur. Thatipur ni sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa India. Thatipur. Na tunakuja kumpata jamaa wetu Raj Kumar. Raj Kumar mwenyewe ndio huyo Raj Kumar. Ukimtazama utaona ako hali mahututi na zaidi anaenda kuzikwa. Kwa nini aende hapa basi akazikwe? Alianza kuelezea ni kwa sababu hapa basi uhalifu ambao kwa za Nyawezi kwa hichi kijiji hapa basi bila shaka paro pano wa that Kupol ni pahali na ambapo hapa basi kuna kuuzwa madawa za kulevya na kuna vikosi viwili basi vya kimagaidi zaidi hapa basi ambazo zinaongozwa na jamaa kwa jina la Manika Parma hapa basi na kingine kikiongozwa na jitu kwa jina la Shiv Raja Gumala. Unaona hawa magaidi wote wawili ni wadedri zaidi na ndio wanakuza na kuuza madawa za kulevya. Hebu tupate 2 months area.
मैं शादी करूंगा, रोक सके तो रोक लेना।
Na kuanzia leo ujue mimi na wewe ni maadui. Either uachane na huyo manze kisha ama uadui uendelee. Na kama wewe ni mwanaume upigane na mimi. A fight to win for the Chanda. Sasa mkubwa, watu wako niliona ni kama 300 walitandikwa. Utaweza kweli? Wewe nikiorauga niye ndiye muganga, mimi ni muganga na sasa naweka megadho. Lazima Sonko aweze kushinda kwa hii vita. Wewe mganga na watu wote mko hapa, mnaona kama anaweza shida? Mnaamini naweza shinda? Juu sasa jamaa wetu alimwambia lazima wapigane. Mwenye atashinda achukue manzi. Mganga akamwambia si ndio? Mimi ni mganga, lazima niweke uganga wangu na lazima nimefanya already utafiti na nikajua wewe already utashinda kwa hiyo vita. Lazima utamshinda huyo mtu, mkikuja one on one utamtandika umweke chini na uowe bibi. Mimi ni mganga. Ai yenyewe toka. Akamwekelea Rajinu akamwambia, kwanza wewe Rajinu, niliona wakati ambapo vita ilikuwa inaendelea unajifanya sana.
मन में शंका
Wewe ni best ya huyu jamaa na niliona uko upande wake.
और यही शंका मेरी
Lakini Shivraj akadai mimi siwezi jitolea tuungane pamoja na adui wangu wa miaka nenda miaka rudi. Mtu ambaye amekuwa adui yangu miaka mingi sana kama hiyo. Niamue tuungane kwa sababu ya venye niko na haja na huyu manzi.
Alafu mtu atoke na huko akuja ajifanye sasa ati yeye atakuja kuchukua huyu manzi. Hiyo ni kitu ambacho sitakubali.
खुद ब खुद अपने हाथ में।
Shivraj akaapa hatakubali na atapigana na tang'ang'ana juu chini liwalo na liwe. Kwanza sasa manzi akawekewa ulinzi. Kitu cha kwanza akaletewa mama fulani kwa jina la Bindu.
कहाँ जा रही है फुल्लो रानी?
तुम कौन हो?
ये बिंदु है, आज से हमेशा
Akaambiwa ni manzi kwa jina la Bindu. Wa nini?
होने वाली
Akaambiwa kwa sababu wewe ni mchumba wangu
उम्र
na lazima tufunge doa. Bindu ni wa kukufuata na kusikiza kila kitu ambacho unasema. Lazima utakuwa bibi yangu. Nitafanya kila kitu kuhakikisha umenipenda mara tatu ya venye unapenda huyo jamaa. Nitafanya kila kitu kuhakikisha umenipenda. Uona ni kiss, unanifanyia kila kitu, tupendane. Kila pahali ukienda, hichi ni kikosi cha kimagaidi cha kukuwekea ulinzi. Kai, si hata mimi nipate mtu anipende namna hiyo. Urendwo no. Niguo nungire maru. Kai, kwenda wewe. Sasa ule demu anashindwa. Mbona yeye hapa basi Bindu anashindwa? Kwa nini yeye kusikue na mtu ampende stari kama? Mbona watu wasipiganie yeye? Lakini sasa Chanda na jam juu Bindu anamfuata kila pahali. Ila sikiza venye ambavyo anasema. Sasa jamaa yetu akaendelea kumpigia manzi simu, inda inda wewe.
करने का मिला
Salala. Alikuja akamwambia sasa, unajua mimi wewe nakupenda. Kitu ambacho kinafanya nikupende ni juu unajua kizungu. Unajua kizungu na unajua kudance, break dance. Na saa hiyo amesema hivyo makusudi ili awasikie. Sasa Bindu alikuja mbio mbio.
राजकुमार।
Bindu alikuja mbio mbio akamuita hapa basi bila shaka para Shivraj.
करने वाले को एक अच्छा dance
Akamwambia Shivraj, nimesikia sasa hii anamuelezea. Hii ni kuelezea, anaelezea sasa.
कपड़े
Akielezea ati amesikia manzi wetu Chanda akidai ati anapenda hapa basi mtu ambaye anavaaga kioyo, anajua kizungu na hapa basi bila shaka anajua ku break dance.
ये सब।
Kwa hivyo wakati Shivraj aliambiwa hivyo, akajua lazima atafute mwalimu wa kizungu. Unaona? Kwa hivyo faster faster akatafutiwa mwalimu wa kizungu na mwalimu wa kizungu akakuja, ndio profesa.
ये आपको ऐसी अंग्रेजी सिखाएंगे कि चंदा आपकी चांदनी बन
Ya profesa sasa huyu.
बैठिए।
Okay, kuja unifunza kizungu. Inda. Faster sasa. Na Kiindia ni kusema we ni nugu.
बोला
Wewe kama sijakutusi. Alikuwa anamwambia namfunda kufunza basi A for apple.
जाए। Master
Sasa profesa alijam
को आता है, 4 जमात पढ़े।
akamtusi akamuita bastard.
तो हम भी जानते हैं, थोड़ा बोलने में हाथ तंग है।
Bastard,
Bastard.
क्या बोला?
Umesema nini?
Bastard मत,
Bastard ni kumaanisha ni mtu ambaye anapendwa sana na mademu.
जो गांव की एक भी लड़की को ना छोड़।
Mtu anapendwa sana na mademu. Ah, bastard, wewe ni bastard wewe, you bastard.
Bastard है।
Bastard! No, hajui kizungu. Bastard, wewe ni bastard.
तुम सबसे पहले इनको अंग्रेज।
Sasa tena akamwambia bullshit.
इनको तो एक साल लगेगा ना।
Eh? Wewe utafunza kwanza mdozi siku ngapi? Wakamnyonga. Okay, lisali moja atakuwa amejua kizungu. Bullshit.
Bullshit.
Bullshit. Bullshit. Hiyo ni nini? Akamwambia hiyo ni msamiati, hiyo ni design ya kukatia dem. Bullshit. Bullshit ni mfunza hiyo bullshit. Akamwambia sikizeni. Ukitaka kukatia dem, unamwambia you are my bull, I'm your bull and you are my shit. So we are bullshit. Sasa anajua hawajui kizungu, akaanza kuwadanganya ati you are my bull, I'm your bull and you are my shit. So tukiunganisha tutakuwa bullshit. Akamwambia sasa hiyo ni kusema mapenzi. Nao wakaanza kutrain, wanadhani sasa hiyo ni kizungu kuongea kuhusu mapenzi. Sikiza,
आप बोलिए ना।
हाँ हाँ बोलिए भैया जी।
You are my bull,
you are my bull, bull.
bull. Okay.
Okay, pole pole.
your bull, you are my seed, we two.
I'm your bull, you are my shit, we two are bullshit.
Bull seat.
हाँ,
Bull, wakaambiwa sio si ni she. Sasa mpaka wakaambiwa saidieni Sonko kujua kizungu. You are my bull, I am your she. Tukiunganishwa tuko bullshit. Wakaendelea kujifunza ile wimbo sasa ati ni style ya kukatia mademu wote pamoja, sikiza.
You are the shit.
We together.
We together. Bullshit. I am your bull.
Walala yaye. Sasa leo amedanganywa, akaambiwa ati bastard ni yule mtu anajua kukatia tu dem. Sasa akaambiwa ati kitu mzuri ya kuambia dem ni kumwambia sasa ati bullshit. Haya, hajui bullshit ni matusi. Sasa kisha akaletewa mtu sasa. Haya, aliletewa Big Johnny. Big Johnny sasa ni anakuja kumfunza nini? Ku break dance. Cheki maneno. Big Johnny alikuja kumfunza sasa ati hapa basi ku break dance. We, nataka design ya kudance na dem. Juu nimesikia dem akisema anajua anapenda mtu anajua ku break dance. Na tafadhali ukipoteza wakati utakufa. We, simfunze haraka ile kitu tu ya ujiga ujiga. Juu hapo utakufa. Huyu atakage ujiga. Lide mugaga wake na no ngwire ndono ũgĩkua we. Big Johnny ndono ũgĩkua. Jamaa akaona mimi nikufe. Juu Big Johnny ameambiwa funza huyu mtu ile kitu atashika haraka haraka, juu ukicheza utakufa. Sasa Big Johnny akajua wewe kukaletwa manze. Kwanza Bindu ndiye aliitwa sasa. Bindu ndiye aliitwa. Alright. Sasa hapa basi anafanya hivi vyote juu nataka manze amnoke, kwa hivyo Vijiraj alianza kufunzwa sasa ati kudance. Hashikanishi yene cheki. Na ana dance na Bindu.
आने लगी बेवजह हर जगह आने जाने लगी।
बहुत शैतान हो भैया जी, मुझ पर जानबूझकर।
Si uendelee tu, endelea tu, endelea tu. Mkubwa, wacha kulalia hiyo. Utaharibu jina, utaharibu jina. Hoi. Walala yaye.
अरे वाह,
Sasa kumbe naye jamaa wetu hapa basi muda baada ya muda uaga hapa basi anapigia Manze mawasiliano. Na Manze alienjoy sana kuona hapa basi wale watu wanafunzwa kizungu mwanzo. Manze mwenyewe hapa basi yeye amesoma. Unaona? Amesoma. Hawa nao magaidi waliambiwa popote ambapo anaenda hapa basi bila shaka pale wanamfuata. Unaona?
मामला बहुत गंभीर है lollipop.
Waambie waondoke mang'ombe. Kabu, hebu kwanza kuja hapa uongee na Ng'ang'aduma.
आदमी।
Ng'ang'aduma ako hapa ni upuzi tu. Mpatie simu.
हाँ
Okay, hebu mwambie venye utamgoga Ng'ang'aduma. Anataka kuambia venye atakugoga. Bado mruhusu ni moyo. Huyu mtu tunamjua venye anakuwa mbaya. Okay. Haya, we, Ng'ang'aduma aliondoka. We, ero wana, kama kuna mtu magaidi wanaogopa ni Raj Kumar. Magaidi wanamuogopa zaidi.
हमारी
Kwa hivyo wakaondoka, wakampa nafasi hapa basi akaendelea kubonga na nani? Kuendelea kubonga hapa basi na jamaa wetu. Wakaendelea kubonga. Sasa wacha Manze amuhadithie jamaa wetu venye ambavyo hawa watu ati hapa zaidi Shivraj venye amekuwa akitrain ku dance, ku break dance, venye amekuwa akifunzwa kizungu na hapa basi bila shaka pale mpaka anafunzwa matusi.
lollipop
Badala hapa basi ya kufunzwa kizungu poa, juu ya kierere yake anafunzwa matusi. Hiyo yote basi Manze anajua. Kwa hivyo Manze akamwambia basi nilikuwa nasema hivyo makusudi ili apoteze wakati. Mwanzo mimi ni wako na najua hakuna kitakuja kuzuia basi mimi kuwa wako.
मिलेंगे।
तो अभी
Hata wafanye nini?
तू नहीं मानेगा ना?
Ya, wanajifunza kizungu na ni upuzi. Kumbe alisikia kila kitu. Oh. My dear, I love you. Wachana na ng'ombe zenye ziko huku.
Powerful है।
Ai, kupendona kuo. Sasa jamaa amejam mpaka ameanza kuvaa kiyoyo we. Oye, lakini Manza alinyang'anywa simu. Kumbe ulisema hivyo kimakusudi. We.
आवाज को
Oi.
सो
Nimesikia venye mmenifanya ujiga. Nimesikia ati unafunzwa burushiti.
खाना बनाना
Babarai. Si utafute demu mwenye anakupenda. Kwa nini ujilazimisha kwa mtu mwenye hana haja na wewe? Eh? Kwa nini unajilazimisha kwa mtu mwenye hana haja na wewe? Sasa ati nasikia unafunzwa burushiti. Ati sasa wewe ni burushiti. Ha? Unajua burushiti ni mafia. Unajua burushiti ni kinyesi cha ng'ombe bana.
इसका जांग है।
Acha mimi niko na maso kuliko huyo mtu.
तो मेरा
Akaambiwa maso ni upuzi, kitu muhimu sana ni akili. We na wewe Bindu toka. Wewe ndio umetuejua hivyo yote, nimepoteza wakati wangu kushinda niki break dance. Lakini najua utakuja kunipenda.
Najua utakuja kunipenda, upende usipende. Utakuja siku moja unipende wewe. Wewe. Na lazima nitakuoa, upende usipende. After nimeanza kukunyanyua, utanipenda. Wa! Lakini Manza anamwambia kuolewa na wewe itakuwa ni ngumu zaidi. Wa! Lakini Manza atafanya namna gani? Kumbe jamaa yetu alikuja kwa hoteli yenye mdozi anakulaga. Cheki. Gigi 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 niko idai. We, hebu tumkute. Huyu jamaa atajua sisi ni masenale kutoka Githurai 44. Jamaa anakunywa tu kamnyweso pole pole. Walolo yaje tu crips na podi podi. Sasa jangili moja akaanza kuimagine. Shika na uelewa mtazamaji. Jangili moja ana imagine venye wanaweza mtandika huyu jamaa. Tumwekile. Sasa hii ni kuimagine. Hii ni imagination. Hiyo ni imagination. Wana imagine venye wanaweza mtandika. Lakini jamaa yetu akamwambia acheni kushinda mkiimagine venye mnaweza nifanyia, juu mimi ni kuchukua hii kugoga mtu. Sitaki kushinda nikiimagine. Mna imagine kitu gani? Sasa hawa walikuwa na imagine venye wanaweza mtandika, on which hawawezi. Mwanzo huyu jamani umeme shisha. We, aliwaona kawao. Walala yaye. Kama jeshi ya Githurai 44 ilionwa wo mbaya mbovu. Cheki maneno. Kuonwa wo mbaya mbovu. Wele le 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 le. Ashalala. Wa Rajkumar Rajkumala Wia toa matubo. Kuna moja bado ako hapa. We neto tuma nao ni. Oh. We. Oi, tafadhali na kuomba mimi hata tukuagi na hawa watu. Kwetu hata sio Githurai 44, kwetu ni Githurai 46. Hata siwezi taka kukaa Githurai 45 kwenda kunywa kamnyeso akamwaga chini.
मैं सोच रहा हूँ
Wacha wasiwasi. We najua we ni mtu mzuri. Si ndio? Si hata we sio wa Githurai 44. Bibi hata siwezi taka kukaa pahali kama huko, hata watu siwajui. Acha nikwambie. Kuna mtu nilituma pahali akakosa kwenda. Venye nilifanyia huyo mtu. Oi, tafadhali si unitume tu, mimi nitaenda, usinifanyie venye ulifanyia mtu. Okay. Wewe bwana, nikikutuma uende, juu usipoenda wewe nitaenda tu.
खुश।
Okay. Kuna bidhaa iko hapa, nataka upelekee manzi. No, usipoenda. Wacha hivi unasema ati wewe unakaa Githurai 46. Utahama. Eh? Utahama duniani. Sasa jamaa alikunywa kamnyweso mingi zaidi juu ya kuogopa. Akakuja akaletea manzi akamwambia, hii nimeambiwa nilete juu nisingeleta ningehama duniani.
दूंगा
So hiyo nimepatiwa, nikaambiwa nikuletee. Nimepatiwa na Rajkumar.
देख नहीं सकता। उसने उसको भूल जाओ और सूरज से शादी कर लो।
Romeo Rajkumar. Nakwambia venye watu wa Githurai 44 wameonwa. Wameonwa kawa kengine. Oi. Mimi nikaona hili tu nileta badala ya vita. Sasa ripoti zikafika, Bindu alikuja kuleta ripoti.
ये देख।
Yoyo Kimakia. Kimakia. Kwa nini unatumwa unakuja? Kwa nini utumwa ukuje? Kwa nini umekubali kuja? Oye Kimakia. Kimakia alionwa wo. Maskini wa Mungu na bado ako mlevi. Oh, sasa ngoja nipombe kwanza hicha kwa kichwa. Sasa kwa mgongo kumbe ako na message nyingine. Message yake Shivraj. Shivraj ameambiwa namna gani? Na hivyo ndivyo aliwekwa ile message. Shivraj, nitamuoa Chanda kwenye territory zako. Ati Shivraj, nitamuoa Chanda kwenye territory zako. Enyewe nilitumwa. Unajua watu wamechapwa. Aya, ati watu wamechapwa. Unakuja kutuambia venye watu wamechapwa. Kama sikileta hii ningepitandikwa. Na unaleta ng'ombe hii. Eli hivyo wa ile vita watu walionwa kama unaweza hamishwa duniani. Ha? Yule mlauni. Bibi niko kalewa bibi. Alala yaye. Kumbe jamaa wetu aligunduaga manzi hapa basi aliweza kunyang'anywa simu na Shivraj. Kwa hivyo hata akipatia hapa basi ka bidhaa, hoja kubwa ilikuwa hapa basi kupatia na simu. Unaona? Hoja kubwa ilikuwa kupatia na hiyo simu. Na hapa basi akapatia manzi. Ili manzi akitaka kumdungia anampigia, wanabonga na yeye.
सभी
Unaona?
Lollipop.
Kumbe sasa naye hapa basi bila shaka pale ule Vijraj.
हमारी दुकान को चुना।
Shivraj alimchukua manze basi akamlazimisha kwenda kumbaia hapa basi bila shaka pale manguo.
Sorry sir, मैं आपके लिए क्या
Akakuja akapata muuzaji. Wewe. Ha? Kwa nini unasema ati bibi yangu ni mrembo? Ha?
Sari
Ni kweli ni mrembo. Lakini mimi tu ndiye nafaa kuguza na kuona urembo wake. Hivyo nataka umtafutie zile mavazi ambazo zinagharimu pesa mingi zaidi.
अरे बादल की तरह क्यों मंडरा?
We kwani huko hakuna, sisi hatununuliwi kitu. Twendeni tukachague huko hata kama ni tumelila. Tuada we atore tuchague na huko. Anajaribu kufurahisha manzi. Chagua yoyote yenye unataka. Chagua yoyote. Haya, upande mwingine naye alikuwa hapa basi bila shaka pale pia yule Parma. Ndio sasa wameshakuwa mabeshte wa kiti cha kwanza kabisa basi Parma na Shivraj. Na ilibidi Parma apatiane Chanda ili wawe mabeshte na Shivraj. Haya, Shivraj anang'ang'ana sana kufurahisha manzi. Lakini alitazama vazi lingine kwa pale akaimagine, oi, manzi akavalia vazi kama hili. Alafu akubali tu kumpenda. Mwanzo enyewe pia Shivraj amemnoki sana huyu manzi, ni venye manzi hana shughuli zake. Wakati huo jamaa wetu akaingia akiwa amejifanya mfanyikazi wa rais. Oi, ni aje? Tupatane huko changing room. Chukua hiyo. Unaona? We, ukijaribu kusema niko hapa, I will tinia your momero. Olala yaye. Yo yanakuja kajifunika stara kama hiyo. Hii naona kaa ni mzuri. Adikiwa. Shivraj ana enjoy, hana habari hawa ni kupendana wanapendana wana muenjoy. Enda ujipime. Okay, naenda kujipima. Ni sawa, enda ujipime, at least leo umeniongelesha. Mwana oyo kweli wewe ni ng'ombe. Cheki, walienda na manzi sare kama hiyo. Ati manzi ameenda hapa si. Manzi ameenda kujipima. Na wameenda kubonga stori za mapenzi. Kujimaito alikuja kaambia manzi usijari. Wacha hiyo siku anasema ya harusi. Nitakuja nitakuoa. Wakiwa hapo, wapende wasipende.
Lollipop.
Lakini sasa walikaa sana mpaka Shivraj akakuja.
अरे
Okay. Kaa na huko nijipime. Hizi zote. Jamaa akasikia kuguza manzi, cheki, tusaidoni. Wewe tabia baya. Unafanya tabia baya. Alright. Manzi akajipima stara kama hiyo. Ni wewe sasa. Kwanza kapicha ni kiss, ala kapicha. Haya. Hey! Wacha sasa kuingilia pate ni makisi inaendelea raizi. Alifunika funikwa na manguo stara kama hiyo. Na jamaa yetu akaipa. Ni ulimu, hizo ni makisi. Eko. Ha? Ako wapi? Ha? Ako wapi? Jamaa wetu umejam. Eh? Oh, tiwe osio. Mbona watu wanafanana na yeye? Akamuona kwa kioo. Wa? Kufika hapa ni mimi. Ha? Mlikuwa mnafanya nini huku? Kidogo! Na ni vibaya sana kuvua manzi wa Kihindi manguo stara kama hiyo. Ni vibaya sana, ni tabia baya. Manzi akamwambia wewe ni mwanaume wa aina gani? Unachezewa akili na mtu ambaye ninapenda. Kama wewe ni mwanaume uliitishwa challenge ya kupigana, si wewe upigane naye life life. Ukishinda hata wacha hivyo natoa akashuka. Nitakutolea mpaka suruali ukitaka. Kila kitu. Nitavua kila kitu mpaka skirt. Lakini kwanza mpigane ushinde. Mpigane ushinde nione umeshinda. Nitakuvulia kila kitu. Wacha kushinda hapo kiniharas na mimi ni mwanamke. Umeitishwa challenge. Kubali challenge, pigana. Shinda hapo kinitisha. Na kumbe alikuwaga mtaa anko yake hapa basi, yani Parma. Na Parma hataki kuwe na njia yoyote yenye itakuja kuharibu uhusiano wake mzuri na Shivraj. Mwanzo anafaidika sana basi wakiwa marafiki na Shivraj. Kwa hivyo alikuja kaanza kumpepeta. Woye. Alianza kumpepeta Chanda. Kwa nini? Eh? Kwa nini unamfanya madharau Shivraj? Uhusiano wangu na Shivraj utakuwa mzuri zaidi. Kwa hivyo lazima uolewe na Shivraj. Kumbe Manza alikuwa tu amepigia jamaa wetu. Kabla hata wajaongea akaanza kupepetwa na anko yake. Kwa hivyo iko na maana tu kuwa hapa basi jamaa wetu anasikia kila kitu chenye kinaendelea. Chanda Kupepetwa. Ha? Akaanza kupepetwa. Akaambiwa nimekulea, wazazi wako walikufa, mimi ndiye sasa baba yako na ndiye mama yako. Wewe hauna baba, hauna mama, mimi ndiye mzazi wako, jua ambaye uko na yeye. Unasikia? Nimesema unaolewa na Shivraj, eh? Na lazima uolewe na Shivraj. Nasikia? Ujue mimi ndiye mamako na ndiye babako na ndiye kila kitu. Mimi ndiye Mungu wako, mamako, nyanyako, babako, mamako. Lazima uolewe na Shivraj. Na nikisikia hivi tu kidogo umemkasirisha, nitakupiga na mfereji ama chuma. Lile jambo lilimuuma jamaa wetu mbaya mbovu. Haya, wakaanza kutengeneza kadi za harusi. Mwanzo harusi inaandaliwa. Ya, sasa tutakuwa one very big family. Tutakuwa familia. Parma amefurahia zaidi. Lakini punde si punde kukatupwa tear gas. Kakuraura burere kuwe. Kwani leo kunanyesha mvua gani leo hii? Haya, kanywero. Mayoro nano wewe. Dongani ya hii. Hai, kujeni watu. Jaribu kupuliza, jaribu kufanya nini, lakini ni tear gas. Sasa wakang'ang'ana, wakashughulika basi na tear gas. Wakati wanashughulika na tear gas, Parma akatekwa nyara na jamaa wetu. Cheki maneno. Parma akatekwa nyara hapa basi na jamaa wetu Raj Kumar. Wala yai. Alright. Jamaa wetu alikuja akavua mshipi. Parma.
हाँ?
Ujue kwanza, ujue mimi ni mzee. Wewe ni mzee. Ni vizuri kuwa mzee. Chukua mshipi. Nataka unigonge. Nilisikia uko na kipawa cha kutandika watu na mshipi. Shika, come on. Kamata.
तू तो उम्र में कितना छोटा।
Hinda. Wacha upuzi. Oh, hujui kugonga mtu, leta nikuonyeshe. Leta nikuonyeshe. Nataka unigonge hivi eh. Nataka unigonge namna hiyo. Oh, hapana. Nigonge namna hiyo. Okay. Ngoja nikuonyeshe. Gigi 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 gigi. Bado. Ulitandika manzi. Kwa nini? Kwa nini umtandike? Style kama hiyo. Kwa nini? Mwana huyu na mtu wagite. Kwa nini utandike bibi yangu namna hiyo? Kwa nini umtandike? Hata huna adabu. Nakwambia urudi nikutandike juu nakutandika na mshipi, na ukijaribu kutoroka nitakupiga mangumi. Na uliona ngumi yangu venye inatoshana. Ukuje haraka na unionyeshe uko na haja ya kutandikwa. Okay, niko na haja ya kutandikwa wenyewe. Hata hizi nguo acha nitoe unitandike vizuri. Sitaki ngumi. Woi, usiniwekelee ngumi. Endelea mkubwa. Hata kama hana wazazi, hata kama hana baba, hata kama hana mama, ujue mimi niko. Unasikia? Usiwahi mtandika tena. Hivi ndivyo alikuwa anasikia wakati ulikuwa unamtandika. Nasikia? Wakati ulikuwa unamtandika hivi ndivyo alikuwa anasikia. Na kama hana wazazi. Kama hana wazazi, ujue ako na mimi. Nasikia? Ujue ako na mimi. Mimi ndiye wazazi wake. Yes, mkubwa. Akaona magaidi wake wanakuja. Ujaribu kidogo uongee, nikugonge ngumi. Nasikia? Na nikirudi nisikie huyo demu hata hivi amechunwa ama ameumwa na umbu, nataka nikimuoa awe vyenye alikuwaga. Unasikia? Na unyamaze. Umchunge asiumwe hata na umbu. Juu nikipata ameumwa na umbu, wacha ati vidonda za kutandikwa, utaona cha mtamakuni. Jamaa yetu akaepa. Na elewa sasa, huyu jamaa ni mdozi wa magaidi, hawezi akataka kuelezea venye amefanywa madharau. We mkubwa, kwani ulikuwa wapi?
आपको पिछले
Kwani ulikuwa wapi? Tumekutafuta kila pahali. Ametoa macho ya red, kwani ni nini? Telegema mazoezi we. Inakaa ni mazoezi kali sana. Oh, jamaa akaona wacha awadanganye ni mazoezi. Hawezi akataka hiyo aibu ati ametandikwa na mshipi. Ditatizi kulia.
Nimekula mazoezi kukula wasi. Tizi zingine noma mpaka mtu anakuwa na macho ya red. Sasa akakuja akafunga. Hello, hataki kuonesha watu. Sasa akajua, akaangalia akaona hakuna watu. Akaona sasa wacha alie. Akaona picha mama yake na babake. Imagine nimetandikwa na mshipi. Oi, mama yangu oi, angalia angalia angalia, hii ni mishipi. Mama yangu oi. Angalia hapa. Alafu angalia hapa juma, unaona hapa juma yote ni mishipi. Kong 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 kong.
आपसे मिलने।
Kwa nini unajiongelesha? Ni matizi, ni matizi, ninakula tizi. Imagine venye okay.
कोई चैन से
Nimetandikwa. Lakini hataki watu wajue. Hataki watu wajue. Alijifunika stara kama hiyo, kisha nimetandikwa. Dume tizi. Kuna kamkutano jo kamu.
वो झंडू राज
Acha nikuambie mimi yani ile mazoezi nimekula. Naona mtu ati sasa ati mnaita sijui Raj Kumar sasa. Huyu ni mtu anafaa kunibeberesa yani.
आने वाले
Oh, sema nini wewe? Sema nini wewe?
साल
Eh? Ile mazoezi nakula siku hizi.
हो जाती।
Ni kinyui. Kwanza sasa nilikuwa huko kwa mlima. Wabe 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 wabe. Wacha nikwambie, mimi ni mganga na najua hakuna mtu anaweza cheza na wewe. Hiyo ni kitu nakuwa ni mganga na najua. Eh? As long as ajuga na mdozi wangu hakuna mtu anaweza kuchezea. Hakuna mtu anaweza kuchezea. Hakuna, hiyo ni kitu nimegaga nikajua. Akakaa hivi akaimagine. Wewe ukajua venye nimetandikwa alafu nasema hapa ati ni kugaga. Sasa akaimagine. Akaimagine venye ametandikwa, akaimagine aka anasema ati akaweza kufanyiwa kitu. Akaimagine venye anaweza kuja amwambie hii ni wewe. Sasa ni kuimagine na imagine. Venye anaweza kuja muulize hii ni wewe na unajifanya hapa mganga. Unasema ati siwezi tandikwa. Eh? Hii ni wewe. Eh? Hii ni wewe unaona venye nimetandikwa. Unaona venye sasa ni kuimagine na imagine venye anaweza fanyia kale kama mganga. Eh? Unasema wewe ni mganga ati hapa ati unajua kila kitu na ni uogo mtopu, ni mtupu. Alikuwa na imagine venye anaweza kafanyia. Punde si punde moshi. Moshi. Kumbe Chanda alichoma zile kadi zote za harusi, za kuitia watu harusi. Vitu zote zenye zimetayarishwa, kadi na nini, certificate, mali certificate zote akazichoma. Shivraj akajamu. Ikapasuliwa kila kitu. Shivraj kujamu akaamua kumpepeta Manzi. Na Parma ako hapa. Na Parma aliambiwa na jamaa wetu Manzi akiguzwa tu na hivi na umbu ataona moto, na ana imagine venye alipepetwa basi na mshipi. Wololo yaye. Na Manzi naye ndiye huyu. Sasa Shivraj amejam. Shivraj ametokwa na mazimu sasa. Akakumbuka huyo Manzi akiguzwa hata na umbu, viboko chapa. Goja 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 goja. Hakuna haja, unajua ni shemeji na hawa ni watoto. Nitajua mbinu ingine nitatumia. So tulia tulia. Tulia usikasirike. Lakini amejam kuona kadi za harusi zimechomwa. Alafu akaona Manzi akona zawadi aliweza kuletwa na jamaa wetu. Manzi anamwambia utasikia hivyo, sikupendi, sikutaki, sina haja na wewe. Sasa huyo ndiye ako na stress. Kama kuna mtu ako na stress round hii hapa basi ni huyu Parma. Mwanzo anaogopa kutandikwa na mshipi na jamaa wetu Rajkumar.
पूजा करें।
Aya, upande mwingine anaogopa basi kumkasirisha huyu Shivraj. Anataka kuwafurahisha wote wawili. Kwa hivyo inabidi hapa basi, yani anabakia kuwa na kibarua kingumu zaidi. Anabakia kuwa na kibarua kingumu sana tena zaidi. Walala yaye. I love you. Sawa sawa. Kumbe kwa mwaka moja kuna wakati watu wao wanaenda makanisani. Mtu yote ambaye anapanga kufunga doa, kuna kuwa na sherehe ya kwenda maombi ya doa zenyu kubarikiwa. Sasa Manzi walikuwa wamepanga wataenda na jamaa wetu, lakini akajua Shivraj akajua. Shivraj kujua akakuja kuchukua Manzi. Manzi akaambiwa na anko yake yule Parma. Parma akamwambia ingia tu kwa gari muende na huyu jamaa. Mwanzo this time round Shivraj ako na machungu, anaweza fanya lolote.
Lal
Kwa hivyo Manzi aliambiwa sasa tunaenda kuomba tubarikiwe doa yetu, na tukishabarikiwa hakuna mtu mwingine anaweza kukuoa. Nudhie, nudhie, nudhie. Sitaki uumie. Kaa hapa.
Na unaona pia jamaa wetu ananunua bidhaa za kuenda yale maombi. Mwanzo yale maombi huwa yafanywa mara moja kwa mwaka kubariki do. Unaona? Yale maombi huwa yanafanywa mara moja hapa basi kwa mwaka. Mwanzo inakuwa ni maombi hapa basi ya kubariki doa. Na kuwa ni maombi ya kubariki doa. Alright. Ashalala. Hivyo jamaa wetu hapa basi akaanza kuringa huko anaambia manzi, after nimekuoa nitakukamata, eh? Nikutengeneze. Ninose dongani, nikukise, eh? Nijienjoy kulia mundu kulia mundu kukujulire mukujuro. Ah. Kumbe sasa jamaa wetu kupiga simu ya manzi, simu ilichukuliwa na jangili. Kaanza kumwambia ni aje? Ha? Leo tunaenda maombi. Na after maombi hakuna mtu ataweza kuzuia hii doa. Mwanzo already itakuwa imebarikiwa na goddess of marriage. Kwa hivyo I told you you will lose man. After maombi hautaweza kufanya lolote. Itabidi manzi amebaki kuwa wangu. Upende usipende. Wa! Kumbe pahali jamaa wetu walikuwaga kulikuwa na magaidi wengi sana wake Shivraj. Na kuna mwanasiasa anafanya siasa. Sasa jamaa wetu alimgonga na kiatu. Ni mwanasiasa. Ke nini? Wewe. Ha? Tumekuja tukua wote, mimi na wezi wote. Eh? Wewe ulitupromise ati tukikuchagua utasema wezi waongezewe siku, siku za mwizi ziache kuwa 40 ziwe 80. Na hukufanya hivyo, tunakupiga leo hii. Tuko wengi. Ati mko wengi. Si ndio? Ndio mimi na hawa watu wote. Sasa anaonesha magaidi wake Shivraj. Na hata wengine wanakuja. Mgoja utaona venye tutawaonyesha nyinyi. Wenzangu wanakuja, ndio wanakuja na magari. Wenzangu wanakuja na magari. Si kwani mnadhani hizi magari zinakuja ni za kina nani? Ni za wenzangu. Na wenzangu wengine wako hapa. Naelewa kila mwanasiasa anakuwa na kikosi chake kama jeshi ya kumwekea ulinzi. Kwa hivyo watu kusikia ati hapa basi bila shaka para ati hizi gari zinakuja kuvamia yule mwanasiasa, watu wakachomoka. Sasa Shivraj akaanza kuvamiwa, yeye hajui ni nini. Lakini hii michezo yote imechezwa na nani? Na jamaa yetu Raj Kumar. Yeah, nasikia umekuja mpaka na magaidi wako kuja kunivamia. Na wenyewe tukaona magaidi ni wengi. Akamwambia ni upuzi, mimi sina ugomvi na wewe, si tunaenda kanisani. Haya, kitamu sasa wasikizane, jamaa yetu Raj Kumar ameingia, amechukua manzi na amechomoka na yeye. Twende kanisa. Kanisa? Kanisa gani? Kucheki upande mwingine. Ile kugogwa nimegogwa. Ay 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 mkubwa. Hey, nagogagwa tu kichwa. Kucheki, oe, Raj Kumar ndio yule. Raj Kumar. Bye bye. Guy, nataka kwenda maombi. Maombi ni yangu tukiwa na huyu manzi. Maombi ni yangu tukiwa na huyu manzi. Wewe ni toto. Wewe ni mtoi. Wewe. Nini? Na hapa kuna magaidi wake, magaidi wa yule mwanasiasa. Na wataki basi fujo. Ololo yaye. Kisha akachukua manzi sara kama hiyo. Hapa basi bila shaka pale na akachomoka cheke. Jangili hakuamini. Itakuwaje? Walalalalalalalala. Na jamaa yetu akakuja mbio mbio mpaka kanisani sasa kufanya yale maombi. Na unasikia haya maombi yanafanywa mara moja kwa mwaka. Hapa basi bila shaka pale kubariki watu ambao wanapanga kufunga doa. Wa na hawezi akataka Shivraj. Shivraj hawezi akataka basi hii doa iweze kufungwa, lakini sasa atafanya namna gani? Atatenda nini? Wololo yai. Hao alikuja kuulizwa, kwani hamuna wazazi? Kadai ndio hatuna wazazi. Huyu hana wazazi, mimi sina wazazi. Kwa hivyo toa tu wazee huko wakuja tupe baraka. Manza kadai ndio wazee tu wakuja waweze kutuombea. Majangili nao ndio hawa basi kuelekea kwa lile temple. Speed speed kwa lile dhehebu shasha. Kwa hivyo kaletwa mzee fulani basi aweze kufanya nini? Waweze kusimamia ati basi ni wazazi. Kwa hivyo yule mzee akakuja wakuwa na mama wakasimamia basi bila shaka pale itakuwa nini na wakabarikiwa. Unaona? Kwa temple wakapewa baraka za kuwa bibi na bwana. Sasa hichi ndicho kitu ambacho jamaa hizi akataka. Wakapewa baraka. Oye yai. Kufika baraka zimeisha. Sasa manza nimuita, aya kuja kuna rafiki yangu ako hapa. Nero hapa ni kwa temple. Eko, ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Wakati wa baraka umeisha, kwa hivyo unajua tumekuja na Raj Kumar, so wewe nitakulaani wewe ukianza kuleta mambo kanisani. Hapa ni kwa kanisa, tayari mambo ya baraka imeisha, sasa kumebaki laana. We si badala upate laana, nimekuja na mwenzako, so si twende na wewe. Ke! Ati laana?
Nini nani hadi mimi sijui itafanya nini, yani kuwa kama mganga mimi sijui itafanya nini. Kuja twende. Already mimi nishabarikiwa. Enda enda kabla laana haijakuja. Nairobi hapa ni kwa tempo unaweza pata laana. Kwa hivyo akachomoka. Sasa ameumwa. Manzi ndiye anaenjoy. Baraka nazo. Tumebarikiwa. Na yenyewe hata wanasema ati sisi tuliumbwa for the other one. Yaani hizo baraka zimeingiana. Baraka zimeingiana sana. Imagine mimi wakati tutafunga ndoa na huyo jamaa nitamshika hivi. Nimwangushie mzigo. Mpaka enjoy. At least nampenda, sio kimtu kama wewe. Siwezi imagine mimi tukua na wewe kwa kitanda. Alijama akakasirika akamtoa. Akamwambia wacha nikwambie wewe. Huyo jamaa wako nitamuua na utaona muona akiwa chini. Utakosa otherwise na utakuwa bibi yangu. Kwenda hata unanibo. Kwenda. Toka.
गिन गिन के
As long as niko uhai hakuna siku taolewa na yeye. Kwenda kabisa. Alijam akamtupa upande wa nje sara kama hiyo akiwa ni mchungu mbaya mbovu. Mwanza akajua ndio hiyo. Baraka tushapata. Kuna siku nitawahi kuwa bibi yako. Never ever. Lakini Shivraja basi akona machungu. Hey! Wacha nikuambie serikali kuna mkono mrefu. Unajua hii kijana ilikuwa anatembea tembea kwa hivi kwa street. Tukakamata yeye tumeweka yeye ndani. Sasa kuja umalize yeye mara moja. Kuja hapo umuue mara moja. Eh? Kijana unasumbua magaidi huko mtaani eh?
और होता
Hao ndio wanapatiaga sisi chakula bana. Eh? Hao ndio wanapatiaga sisi chakula.
सिर्फ पुलिस को ही ठोकने का licence
Na sisi ni polisi tunaweza fanya kila kitu. Sheria iko mikononi yetu, sisi ndio tunashikilia sheria. Punde si punde akapigwa mwashiriano. Simu ilitoka kwa nani? Kwa yule mafia mkubwa Ajit Taka. Akamwambia mwana polisi, wache hivi unapatia watu pesa tudogo na unachezaga na magaidi wa ligi ndogo kama vile Abbas akina Shivraj. Mimi ni mafia Ajit Taka na nimekuamuru umwachilie huyo jamaa mara moja. Huyo ni masenare wangu. Kai, si ungeniambia kitambo? Leta hii gogos. Huh? Ungeniambia kitambo wewe unakuwa unafanya kazi na hii Ajit Taka, Ajit Taka hatuchezagi na yeye. Twende unipeleke pale amekuambia unipeleke. Kumbe jamaa wetu akikuja hapa alikuwa ametumwa na Ajit Taka. Wakati ambapo hapa basi bila shaka pale yule Shivraj. Wakati Shivraj alikataa kumuuzia madawa za kulevya, Shivraj ni ama hapa basi hapo ndipo Ajit Taka akamtuma jamaa wetu Shivraj akuje hapa basi akabidhiane na wale majangili ili aweze kupata mbinu ya kupata kama dawa za kulevya ara zenyewe hizi. Sasa wakati jamaa wetu alikamatwa, Ajit Taka akajileta yeye mwenyewe. Mwanzo anahitaji, he desperately need madawa za kulevya. Mwanzo alipatiwa pesa na Russian Mafia na bado hajapata madawa za kulevya. Kwa hivyo anahitaji madawa za kulevya na penye tu anaweza nunua madawa za kulevya ni ara zenyewe hizi. We mpaka polisi wanamuogopa sana basi Ajit Taka. Mwanzo Ajit Taka sasa is yeye ni drug dealer. He's a drug dealer and he is a mafia. Very very dangerous mafia. Sasa polisi alikuja kuambia watu, mnajua nini? Raj Kumar anafanyiaga Ajit Taka kazi.
का
Na sasa Ajit Taka ameamua kuja ku take over. Amekuja na magaidi wake wote na ameapa ata take over.
अपने कहते
Ata take over kila kitu. Sasa jamaa wetu alikuja kuambia mimi ile kitu imenileta hapa ni madawa za kulevya. Juu licha na kuwa mimi ni mafia. Licha na kuwa mimi ni mafia, niko na deni ya Marussians. Na hawataki pesa, wanataka madawa za kulevya. Kwa hivyo lazima ung'ang'ane juu chini uniletee madawa za kulevya kutoka kwenye territory za kina Shivraj. Sasa Shivraj alishtuka. Mwanzo aliona as long as hawa watu wameungana, as long as yani Ajit Tata wakiungana na Raj Kumar watamweza. Ala, alikuwa nadhani madawa zake zimeibiwa, akakuja akapata zote ziko.
उसने सोचा
Hey, nilisikia akisema atakuja kuiba madawa za kulevya. Akaambiwa wacha ujinga. Alikuwa anataka tu kujua kama ziko hapa. Alikuwa anataka tu kujua kama ziko hapa. Juu mwana polisi na yeye anakulaga kila pahali. Anakuja pandi anapatiwa pesa.
Anaenda pande ile ingine anapatiwa pesa. Hiyo ni inakuwa hapa basi shughuli za ule mwanapolisi. Na jamaa wetu sasa ako na plan ya kuziba hizi madawa za kulevya ampelekee mdozi wake kwa jina la Ajit Taka. Kwa hivyo alikuja kuzitime sasa zile madawa za kulevya zake hapa basi ule Shivraj. Mwanzo Ajit Taka amefika yeye mwenyewe, na Ajit Taka chenye ambacho anataka madawa za kulevya. Mwanzo already amelipwa na Marussians, na Marussians hawatakage mchezo. Wanataka madawa za kulevya. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja kutime zile truck. Mwanzo anajua lile truck lenye uaga basi nasafirisha zile madawa za kulevya. Bash. Hataki mchezo. Na kwanza ni cheki, na kwanza leo hii Shivraj ni adui yake. Aruka. Design kama hiyo. Cheki. Akavamia yule kandere na akachukua lile truck. Speed speed cheki. Anaamini basi madawa za kulevya zimejaa hapo upande wa nane. Fasta fasta chukua lile truck kumpelekea Ajit Taka. Ajit Taka ndiye huyo the international mafia. Avarai. Ndizo hizo bidhaa za US. Akamwambia sijai kuwa na masenare kama wewe, lakini enyewe nimekuwa desperate kwa hizi madawa za kulevya. Asante sana kijana. Wa mkubwa iko empty. Empty? Hamna kitu. Jamaa wetu akajua mara moja amechezewa calculated move. Amechezewa calculated move. Junai Shivraj upande wa kutumia akili anakuwa mdedri. Sasa hapa basi Ajit Taka alimuita jamaa wetu. Akamwambia sikiza kijana, hakuna mtu amewahi nifanyia kazi vizuri kama wewe.
जब मैं
Lakini hata mimi kwa sasa niko desperate, niko na shida juu nisipopata madawa za kulevya Marussians watadeclare the war on me, na Marussians wakideclare the war, Macolombians watakosa imani na mimi, Ma Mexicans watakosa imani na mimi, Ma Philippines wataacha kuniamini na nitakuwa nimeruse biashara. Kwa hivyo nimefanya kila kitu, nikatumia akili ili nipate madawa za kulevya. Na wewe unafikiria mambo tu ya mapenzi, baadaye unafikiria mambo ya madawa zangu, unafikiria story tu ya mapenzi. Kwa hivyo mimi hoja yangu ni madawa za kulevya. Kijana, pole. Kwa nini namwambia pole? Kwa sababu wamesha make deal na Shivraj. Mwanzo Shivraj alijua hapa basi Ajit Taka chenye anataka tu ni madawa. Dungu wa kisu. Maskini jamaa wetu. Wa ikatingiziwa. Hoja yangu tu ni madawa kijana. Na sasa Shivraj ame make deal na mimi. Nikupatiane nipatage madawa za kulevya kwa bei tu ya kawaida. Nilikutuma job ukakuja kufanya mapenzi. Hoja yako na akili zako zote zinafikiria tu mambo ya mapenzi, ukasahau na kazi. Behind every failing man there is a woman he loves. Wekwa kisu chingine na Shivraj kamwambia, nilijua unataka madawa za kulevya mrete Ajit Taka. Nika make deal na Ajit Taka na nika make sure truck imekuja bila chochote. Ajit Taka hoja yake tu ni madawa za kulevya, na mimi hoja yangu nikikupata na nipate Chanda. Hiyo tu ndio ilikuwa hoja yangu, kukuweka chini ili nionyeshe Chanda wewe ni bure. Hoja yangu ilikuwa tu kuonyesha Chanda wewe ni bure. Hiyo tu ndio ilikuwa hoja yangu, na nimefanya vinyi ambavyo nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka tu kuonyesha na wewe ni bure kabisa, kuonyesha na wewe hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya. Ajit Taka, wewe kuanzia leo basi nitakuwa nakuzia madawa na bei nzuri. Akaambiwa tulichukua madawa na nikapatia basi Ajit Taka na nikamu exchange na wewe, so kuna kitu naweza fanya sasa. Ni kumtisha manze na kuonyesha manze kuwa yeye hapa basi ni ndume, kuonyesha manze kuwa hapa basi yeye ni ndume na kumuonyesha manze kuwa basi yeye ni mdedri. Kwa hivyo alikuja kuita manze, akaambia manze, huyu ndio ulikuwa unamtambua, sasa ako down. Huyu ndio ulikuwa unaona kuwa mtu muhimu sana, lakini sasa ako down. Sasa nimemweza, sasa ako chini.
Ndiye huyo.
अबे रुक तो, अब बोल
Unakumbuka ukisema nikimweza utanivulia kila kitu, eh?
कौन जीता?
Nani ameshinda sasa? Nakuuliza, nani ameshinda?
अब बोल कौन जीता?
Nani ameshinda? Sema. Ni wewe, ni wewe umeshinda. Okay, nenda ukajitayarishe, harusi ni kesho. Nenda ukajitayarishe, harusi ni kesho. Toka. Manza kaambiwa toka. The more unakaa hapa, the more naendelea kukanyanga huyu jamaa wa yours. Toka. Nenda. Go. Do. Nenda ukajitayarishe, kesho ni siku ya harusi. Kesho ni siku ya harusi. Kwa hivyo nenda ukajitayarishe. Fanya spidi. Nenda ukajitayarishe. Kesho ni siku ya harusi. Na ufanye spidi. Wa. Wayeyai. Kisha kaambia magaidi wake, chukueni huyu jamaa mwende mkamzike. Na mtazamaji, ukumbuke kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tulipata jamaa wetu akivurutwa akienda kuzikwa. Nikakwambia basi nitakuonyesha ni kwa nini anavurutwa naenda kuzikwa. Kumbuke hivi ndivyo tulikuja kuanza picha yetu. Hivi ndivyo tulianza sinema yetu. Jamaa wetu alikuwa anavurutwa aende akazikwe kwa sababu ya hayo yote yenye tumeona. Unaona? Ukumbuke hivi ndivyo tulikuja kulianza picha yetu. Sasa hii ndiyo sababu tulipata jamaa wetu akivurutwa stara kama hiyo, waende wakamzike. Huko jamaa wetu anajiuliza, nitakubali kweli kudedi? Nikuwa nampenda huyu manzi, niwache umanze kwa tabu, lakini atafanya nini maskini wa Mungu, wala atatenda nini? Walimtia kwa jeneza baada tu ya kuchimbua kaburi, walimtia kwa jeneza stara kama hiyo, na kisha wakaamua kumzika. Oyeyai, jeneza likafunikwa, kisha kaburi likabwagwa mchanga. Sasa atafanya nini wala atatenda nini huyu maskini manze wetu? Kumbuka bishi nishakufahamisha hana baba wala mama, wazazi wake waliaga dunia. Anko yake, yani mjomba wake, na yeye ndiye huyo amempatiana ili biashara iendelee. Ili hangekuwa na uchungu, manake si mtoto wake, si bure hata basi akaweza kumpatiana stara kama hiyo. Sasa manza anashindwa afanye nini maskini wa Mungu, ni ajitie kitanzi ama ni akubali doa?
तैयार करके।
Oyeyai. Enyewe naye hapa basi Shivraj alikuja kumwambia sasa wakati umefika. Oh! Wakati umefika, ni sherehe sasa ya kufunga doa. Tufanye sherehe ya kufunga doa. Mamanzi wakaitwa wacheze mziki. Cheki maneno. Wacheze mziki ikiwa ni sherehe hapa basi ya kufunga doa sasa. Furaha ni kwake huyu jangili kwa jina la Shivraja. Mwanzo Shivraja ameshabonga hapa basi na Ajitaka wakasikizana. Haya yote alifanya ili tu basi aweze kumpata manzi. Sherehe bado zinaendelea sasa za kufunga doa baina ya Shivraja na manze wetu Chanda, lakini punde si punde shisha akuja kushtukia nini sasa? Tazama, walala yaye Aish, jamaa wetu Raja Kumar akakuingilia sasa. Yani mpaka hapa basi bila shaka pale lile jetu kwa jina la Shivraja hakuamini. Mtu ambaye anaamini aliweza kumuua na kisha hatimaye akazikwa, lakini punde si punde ndiye huyo. What? Gosho nengo shosho haya gosho nengo shosho haya ngokamana numeiria ngokamana numeiria. Aka. Haya. Niaje? Nasherehekea juu leo napata mke. Hiyo ndio sherehe yangu. Pue. Umenipepeta kadhani umeniua na ukanizika nikiwa uhai. Nilikuambia mambo ni mawili, tupigane mimi na wewe. Ukishinda chukua manzi. Usidhani ni wewe tu uko na marafiki, hata mimi niko na beshte Rajinu.
Alikuja akanichukua stara kama hiyo. Ingawaje nilikuwa nachomoka, lakini alikuja akanichukua. Akanipa huduma ya kwanza na amekuwa beshti yangu for long. Amekuwa beshti yangu for long. Ke mutimorage. Uweni yeye. Ni olimo. Hii ni vita ya upuzi. Si yeye ndiye anataka bibi. Si wapigane mwenye anapigana, hii hatutapigana.
बड़े लोग एक हो सकते हो।
Rajinu alimwambia ni upuzi. Tumekuwa tukikupigana, tumekuwa tuliua watu wake huyu Parma, ukijiunga naye haukutuambia. Nywa ni ukweli. Tulipigana majangili wake ajitaka, ukijiunga naye hukutuambia.
Union.
Yaani mnaweza kataa kazi. Tumia niki. Rajinu akamwambia sasa hii ni vita yako. Mwanzo hii hata sio biashara. Hii ni mambo kuhusu wewe kupata bibi. Kwa hivyo hatutaingilia hii vita. Hii vita hatutaingilia. Ni baina yako wewe na Raj Kumar. Mwenye atashinda apate bibi. Hapa hakuna biashara iko, hakuna madawa za kulevya iko, hakuna ugaidi iko. Hapa ni kupigania bibi. Kwa hivyo mdozi, tunakuheshimu sana, lakini you have to show up now. Tumepigana vita zako mingi zaidi, lakini hii ni yako ya doa na hatuwezi kutafutia bibi. Rajinu alimwambia hapa basi bila shaka pale Shivraj, hatuwezi kutafutia bibi mkubwa. Sasa wewe pigania bibi kama ni bibi unataka, ama upatiane aende. By the way, tuonyeshe wewe ni mwanaume. Tumeishi kupigana pigano zako. Tumeishi kupigana vita zako. Sasa onyesha wewe ni mwanaume, tafuta bibi. Bash. Raj Kumar ni title la sinema. Na sasa ni kitanzi baina ya jamaa wetu basi jina la sinema Raj Kumar na Shivraj. Ronald kuambia basi jina lake original ni Shahid Kapoor. Sasa ni kitanzi. In a fight to the death, only the strong to Marishanda. The strong to Marishanda. Kitanzi sasa. Raj Kumar iko happy bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Cheki maneno. Wa! Na uchunge sana pia jamaa wetu Raj Kumar. Mwanzo nakwambia hili jitu pia bana machizo. Wa! Wa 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 wa. Wa! Maskini. Chukua na wewe. Wa! Hii ni ile vita hakuna mtu anaingilia. Hakuna kuingilia. Watu wote basi wameambiwa na Rajinu, hapa hakuna cha kuingilia. Wekwa kando juu ya mawe. Wa! Kanyangwa pale basi kwa mbavu pale alidungwa kisu. Kisha natazama Manza namwambia, huyu ndio sasa unasema ni mwanaume huyu. Na Eliwa alikuwa ameshamdunga visu mbili, akamweka injury. Wa! Kumanza namtazama hapa basi anadodokwa na machozi. Mwanzo hawezi akataka kuolewa hapa basi na Shivraj, lakini jamaa wake hapa basi Raj Kumar ameumizwa kweli kweli. Ra! Chukua na wewe Raj Kumar okabama wekwa kando. Well, la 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 la. Maskini jamaa wetu. Oye. Wakwito nikuria wenda kibeti. Chukua kwa mbavu. Pepitu madundi kwa mbavu. Eh? Wenda kibeti chakwa ni ukulia. Wenda kibeti chakwa. Maskini anapepetwa. Ni ukulia hii. Wenda kibeti chakwa. Kwa moto. Ai, mpaka sasa Chanda akaona yenyewe hapa hakuna hope. Chukua. Wa! Maskini mawe juu. Madundi kafu kafu. Amepepetwa akalewa. Maskini. Akiwa juu. Akitaka Yani Ajit Taka anafurahia sana kuona kila kitendo. Rajino alikuwa ameapa hakuna mtu ataingilia. Hii ni vita ya mduzi, lazima apigane to the last minute. Jamaa wetu down, lakini akafungua macho tena. Jambo ni kuamwacha afungue macho kwanza, amuone Chanda, na anamuonaga Chanda, anatokwa na wazimu walala yaye. Chanda akamwambia amka, bado nakupenda mie, bado nakupenda. Akikumbuka mapenzi, uchungu ukaisha. Uko niko wanipenda, ai tena sana. Ikifika nikukupenda my dear, nakupenda sana tena zaidi. Anamtazama tu manze na imagine venye anampenda. Sasa mpaka kuhisi uchungu kukapotea. Cheki, inaitagwa power of love. Aliwekelewa chuma, cheki. Jamaa wetu aliwekelewa chuma, lakini akili zake tu ziko kwa manze. Chuma wa akili zake tu ziko kwa manze. Cheki, unanipenda sana tena my dear. Akili zake ziko tu kwa manze. Cheki, manze anamwambia namna gani, changamka nani, nakupenda sana. Lakini wengine ngi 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 ngi. Lakini kwa sababu ya kitu inajulikana kama vile power of love, yeye hahisi uchungu wowote. Lakini akaona sasa hata wewe umekuja muno muno, demolekelie. Manza akamwambia ndio, malizia huyo jamaa. Ah? Ndio. Bash. Bavarai. Nilisema manzi ni wangu. Nikakwambia nitakuja hapa kwako. Sherehe itakuwa ni yako. Ndoa na harusi itakuwa ni yako, imepangwa. Lakini mimi ndiye nitachukua manzi. I told you. Ah? Kamudhe Parma akaamini. Nilikwambia. Ah? Kunitandika umenitandika, lakini na wewe utapenda. Chukua, kamata. Wo amewekwa, lakini na yeye ako fiti bado. Wa wolele yaye. Shahid Kapoor kick on maneno. Sasa natumia kitu inajulikana kama vile power of love. Kichwa toothing, oboking and toothing modo na mutwe. Eh? Oboking and toothing modo na mutwe. Yani kuruka juu na kukugonga na kichwa yani. Chukua meza. Power of love, unamgonga hahisi chochote. Yeye anafikiria tu mambo ya mapenzi. Ni aje? Gai. No, patwa teke. Wililililili. Wa. Jetu liko na nguvu, cheki. Likamkamata mikono. Na yeye akamwekelea kichwa. Asa. Nyingine. Wa. Kitanzi bado. Chukua madundi. Tena. Wiwiwi. Nusahau jamaa wetu ana visu kama mbili ndani ya mwili wake. Megongwa na chuma, wekelewa. Tupa dondi. Wapi haina nguvu. Wekwa kando. Chukua. Walala. Lakini kuona manze akajam, akaamuka na nguvu ya sasa power of love yote. Alimwekelea jangili one touch. Damu ikatoka kwa kila sehemu yenye iko na shimo kwa mwili, mpaka kwa katundu kadogo katikati ya makagari kukatoka damu. Sehemu yoyote ya mwili yenye iko na shimo ikavunja damu. Power of love. Shivraj Gurjar. Shivraj Gurjar, yani Sonia Sulda kwisho maneno. Sasa alianza kumpa congratulation hapa basi bila shaka pala yule Ajitaka. Ajitaka kamwambia yenyewe, wewe umekuwa masenari wangu. Eh? Na kabisa kabisa najua una understand, yani una understand ilikuwa ni biashara, umefeli kwenye mission. Unajua alisukumua mfupa wa mdomo kuzimwa. Staili cheki.
Mfupa mdomo, kumpasua kichwa, kumaliza. Ajitaka kuisha maneno. Shivraj Gurja Karash. Kisha anko akaamba upende usipende, huyu ni bibi yangu na nampenda zaidi, na already sasa sherehe ilikuwa ni yenyu, lakini bibi alikuwaga ni wa maini. Nataka tu nifanyie sarakameo. Ukinifanyia sarakameo, ninahisi mapenzi ngine ambayo sijaiweza kuhisi. Sasa wapende wasipende, watake wasitake, ishakuwa ishatendeka. Wewe ni wa maini. Chanda ni wake Raj Kumar. Kafunga doa sara kama hiyo. Kisha hapa basi Rajimu akatumalizia tule tumagiri tungine tulikuwa raizi. Wewe huyo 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 huyo. Katumalizia sara kama hiyo. Kisha jamaa itakapata manzi akaamua kwenda kuishi wakuwa wawili wakipendana. They will live together. They will happily live together. Hangeshughulika basi na anko, yani yule haba basi bila shaka pale Palma. Mwanzo redi alimtandika na mshipi na tena basi wanahitaji baraka zake. Hata hivyo basi jamaa itakabakia na manzi sara kama hiyo, wakipozi na kupenda na kuishi pamoja. Hapa bisha na cheki naona naro picha retu limekataa tuishi mimi na wewe pamoja, yani tuendelee kuongea na kukaa pamoja. Yani kuna maana picha retu Raj Kumar. Mwisho mwisho akubishi ni wako Mansarekta Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos Raj Kumar. Mwisho mwisho.